Na tukisonga mbele na taarifa zetu, hofu ya wananchi wa eneo bunge la Malava ya kutopata mgao wa basari ya CDF imeondolewa na meneja wa hazina hiyo Humphrey Ambaye amesema kila mtu aliyetuma maombi atapata mgao huo. Akizungumza na idhaa hii afisini mwake mjini Malava, Sechero amesema mgao huo umetoka ila bado wanafuata sheria inayozingatiwa baada ya mbunge wa eneo hilo kufariki. Sami Shiyonga na taarifa hiyo kwa kina.
Katika mkutano na idhaa hii, meneja wa hazina ya CDF Humphrey Sechero ameelezea utaratibu ambao wanafuata kabla waalike walimu wakuu na kuwakabidhi pesa za wanafunzi wa shule zao.
Basari ya watu wa Malava iko na itaenda kufanya namna gani? Kupeanwa. In fact, tulikuwa tushafanya bursary vetting, watu walikuwa wameshafanya applications, tumefanya vetting, tuko na ready lists. Lakini kwa sasa hivi siwezi peana sababu nangoja kitu moja ambayo ni our constituency development committees zipelekwe kwa bunge wakuwe gazetted. Our CDFC, wale watu wenye mheshimiwa alikuwa ameappoint kufanya kazi kwa ofisi kama CDFC, majina yao inatakana iende kwa bunge ambayo tayari tulishatuma details, kila kitu iko in program. Ikisha kuwa gazetted, then that is when we will do what we will launch the bursary program. Nikipeana bursary saa hii kama committee members hawajakuwa gazetted, mtu anaweza enda kotini na asimamishe na aseme the fund manager anafanya programs za CDF ambazo ziko illegal. So mi nangoja procedure ikamilike. Ikishakamilika na mtaona nikiitisha mkutano wa bursary na tutafanyia hapa kwa grounds za CDF.
Aidha, meneja huyo amesema miradi ambayo ilikuwa imetengewa pesa itaendelea kujengwa kulingana na mipangilio ambayo mwenda zake Malulu Injendi alikuwa amepanga.
Projects zetu za CDF, mheshimiwa ametuacha kama projects zake zinaendelea, na hizi projects ambazo zinaendelea, in fact most of them ziko 70%, na tunatumai zinaenda kuisha kulingana vile tulikuwa tumekaa chini na contractors na programs zao za construction zitafanya namna gani, zitaendelea. For the new projects hatujapitishiwa our proposal for the financial year 24-25. Ikishapitishwa tupate program ya projects, that is when tutafanya advertisement of new projects for the constituency na contractors wata apply, and then kazi pia ya construction itafanya namna gani, itaendelea.
Hata hivyo, Sechero amewataka wananchi kuwa watulivu wanapomtafuta yule ambaye atarejea katika nafasi yake mbunge, akisema kila ambacho wanastahili kupata atahakikisha kimewafikia.
Kwamba nyinyi mkae mtuombee, sisi CDF ya Malava tuko imara, tutawafanyia kazi kulingana na sheria na tutafanya kazi kulingana na program ya serikali, na maendeleo yenu ya watu wa Malava itaendelea kupatikana na kuonekana mpaka pale mtafanya uchaguzi wa mheshimiwa mpya.
Sami Shiyonga, kaunti ya Kakamega.